Sogeza maiki kidogo. Sogeza hivi.
Nilikuja Jumamosi, ilikuwa siku ya ibada. Tuliongea, ukaniombea.
Ndio.
Nilikuwa na vidonda vya tumbo vinasumbua muda mrefu sana.
Aha.
Mimi kuna baadhi ya vyakula hadi niliandikiwa kwenye hospitali nije sili, lakini sasa hivi nakula. Baada ya kutoka hapa,
Vyakula gani ulikuwa umeandikiwa usile?
sili chipsi,
Chips mayai. I say.
maharage, soda, yaani nakula baadhi, sio vyote.
Shetani mbaya. Na vimekutesa kwa muda gani?
Ni vya kurithi muda mrefu toka nimezaliwa.
Vya kurithi. Ndio madhabahu nilikuwa nazisema hizo. Ehe, baada ya kutoka hapa ikawaje? Kwanza vidonda vimepona.
Vimepona, yani nakula hadi mamangu mwenyewe anashangaa.
Ehe. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya kupona. Na wewe uliye na vidonda vya tumbo vipone kuanzia sasa. Ehe.
Kingine, mamangu alikuwa kuna mtu ana shamba lake sehemu, alikuwa alikata akauza.
Ehe.
Huyo mtu alilipa nusu, ni kama mwaka mmoja hajawahi kuleta ile hela. Baada ya kutoka hapa ile Jumamosi, Jumanne yake mtu asubuhi amekuja ameleta hela yote
Yote. Ya kwangu iko wapi uliyoleta leo?
nimekuletea.
Iniletea? Utanipatia. Wewe hela tamu kweli. Ehe.
Shukuru sana Mungu.
Ndio.
Nikampa siri mama yangu, alifurahi sana. Akasema kwani hujaniambia wakati unaenda? Nikamwambia nilijisikia tu mwenyewe, nikasema ngoja nikajaribu, afu tutakuja tena wote. Kwa siku atakuja.
Atakuja. Ulikuja kuchungulia, je, pakoje huku?
Ndio.
Haleluya. Tumshangilie Yesu kwa makofi.